Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utulie, ingawa unaweza kuwa ndani ya gereza, lakini matendo yako yatatembea tu. Kile ambacho Mungu alisema juu yako ni sherti kitatimilika. Aseme hapo, oh, haleluya. Ile ambayo inaiona ni sababu kuna shabaha au mpango mzuri wa Mungu juu ya maisha yako. Ndiyo maana unaenda unatembea, unapita ndani ya bonde, unapita ndani ya pori, unatenda mema, wandugu zako hawataona. Unafanya hiki na kile vinakatala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nimekwambia utulie, maana Mungu yuko pale juu ya maisha yako. Akiahidi kitu ni sharti atakitimiza. Alichokiahidi Mungu hakuna wa kukitosha. Kama alisema utakuwa fulani, ni sharti kuwa hai. Kama alikwambiaka zamani, walikuwa wanatuambiaka hii habana besoin kumuziki, sababu kuchoka yako hawaijui. Oh, haleluya. Mateso yako hawaijui. Vyenye uko unakutana navyo musafari hawajui. Hawawezi kungoja kumuziki. Aseme balimkamata, bakamutosha kanzu, bakamutupa ndani ya shimo. Lakini kwa neema ya Mungu aseme bako banaikala, banaikalishwa na kukula chakula yake, mchoko yake. Japo balisha mutupia, lakini bako na bezwe bakule tu na mchoko yake. Bako banakula, aseme bakaona tala ya watu wenye wanatembea, kisha nikaona mizigo yenu mulishafunga na mimi nilishafunga yangu inasimama, lakini zenu 11 zikaanguka zikaunama mbele ya mganda wangu. Oh, haleluya. Hapo tayari bakajua. Saa zingine Yusufu yeye hakujuaka ni nini, yeye alionaka ni ndoto. Muraho. Oh, haleluya. Yeye alionaka ni ndoto tu, amepata ndoto. Yeye akatafsiri akasema tu, hakujua tafsiri. Nyuma ya pale tena akaona tena ndoto. Akasema, bandugu munezi nihurumia tu niwaambie tena ndoto. Nimelota tena. Jua, mwezi, nyota 11 ziko zinaunama mbele yangu. Asema baba yake akasema ushindwe kabisa. Unaona mie na mama yako na ndugu zako tunaweza kukuinamia tu. Aseme chuki ikaendelea. Atakufa. Na kama apate chakula ni mshimu, anawezi kukufa. Haleluya. Aseme akabakaribia na mchoko yote, hawakuacha hata muziki. Hii habana besoin kumuziki, sababu kuchoka yako hawaijui. Oh, haleluya. Mateso yako hawaijui. Vyenye uko unakutana navyo musafari hawajui. Hawawezi kungoja kumuziki. Aseme balimkamata, bakamutosha kanzu, bakamutupa ndani ya shimo. Lakini kwa neema ya Mungu aseme bako banaikala, banaikalishwa na kukula chakula yake, mchoko yake. Japo balisha mutupia, lakini bako na bezwe bakule tu na mchoko yake. Bako banakula, aseme bakaona tala ya watu wenye wanatembea, bako banachuruza, banauzaka watu na banaenda ujisha. Mwingine ndugu yake akasema hapana, kuliko huyu mtu akufie humu, si tumukamate tumuujishe. Kisha umuujishe watatupatia pesa na hizi pesa zitatusaidia. Aseme bakamutosha, bakamupana, bakabapa pesa. Akaenda kusudi ndoto zake zitimie. Oh, haleluya. Ndoto zake hazingelitimia nangala na vala ile kanzo yenyewe baba yake alimshone yake. Ilikuwa lazima hii kanzo kwanza itoke. Oh, haleluya. Niliwaza katika mafikiri yangu nikasema, make ni kusema huyu papa balimtoshaka hii vazi kusudi bamutupie mule chini, ni Mungu alionaka bakamwacha kadogo pale yulu, na japo mavazi baliitosha, make kila mtu ataona buchi wake. Akasema hapana, make kwenye iko mshimu angoye wenyewe hivi tunaenda mkamata tunamuua, kisha habari tutapana, tutasema simba zilimulalua. Jina la Bwana libarikiwe. Siogope, ingawa unaweza kuwa katikati ya pori, simba ziko, lakini Yesu iko pamoja na wewe. Haleluya. Alituahidi kama
Nubwo abandi babinaniwe Mana, nubwo abandi babinaniwe twebwe turakomeje.
Kwetu ni Mugunga, sio ni Mugunga, asante ni makimbilio. Mungu amependezwa na kusudi tukue hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji aliimba akasema damu ya Yesu ndiyo iliacha tunajuana. Haingelikuwa damu yake kama haunijue, kama na mimi sikujue. Lakini kupitia damu yake tumejuana. Oh, haleluya. Sababu sisi wote ni wageni na wasafiri katika dunia hii, tunaenda kwetu ni mbinguni. Abarikiwe Mungu sana ambaye alimtoa mwana wake Yesu akaja akamgomboa mwanadamu. Ya zaidi sana akamgomboa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sio walikuwa hawatuhesabi yake, tulikuwa hatujuliwe, lakini kwa upendo wa Mungu akatoa Kristo, Kristo akamfanya mwanamke kuwa rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana na mimi nimepewa kibali cha kusimama hapa. Acha basi tusome neno la Mungu ambalo tutalikuta ndani ya kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 37, 37, mstari wake ni wa 5. Usomi tatafuta kuwa ya mrefu kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Tutatafuta kuwa ya mrefu kadogo sababu tutasimamia mstari wake wa 24.
Mwanzo 37 5 yake mpaka 14.
20.
24. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Yusufu akaota ndoto, akaipasha kwa ndugu zake, wakazidi kumchukia. Akawaambia, sikieni, ninawaomba ninyi ndoto hii niliyoota. Tazameni, tulikuwa tukifunga miganda shambani, na tazama, mganda wangu ukaondoka ukasimama vile vile. Na tazameni, miganda yenu ilizunguka iliinama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, wewe utatutawala sisi? Au kweli utakuwa na amri juu yetu? Wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto zake na kwa maseme yake. Akaota tena ndoto nyingine, akaipasha kwa ndugu zake, akasema, tazameni, nimeota ndoto nyingine, na tazameni, jua na mwezi na nyota 11 zikainama mbele yangu. Akaipasha kwa baba yake na kwa ndugu zake. Baba yake akamuhamakia akamwambia, nini ndoto hii uliyoota? Mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kweli kujinama mbele yako kwa udongo? Ndugu zake wakamwona kwa wivu, lakini baba yake alichunga neno hili moyoni mwake. Ndugu zake walikwenda Sekemu kulisha kondoo za baba yao. Israeli akamwambia Yusufu, ndugu zako hawakulisha kondoo kwa Sekemu? Kuja, nitakutuma karibu nao. Akamwambia, mimi ni hapa. Akamwambia, kwenda sasa uone kama ndugu zako ni vizuri na kama kondoo ni vizuri, na uletee Habari hii akamtuma toka bonde la Hebroni akakuja kwa Sekemu. Mtu mmoja akamkuta, na tazama, alikuwa akitembea porini. Mtu yule akamwambia akisema, unatafuta nani? Akasema, natafuta ndugu zangu. Uniombee, ninakuomba. Wapi wanapochunga kondoo? Mtu yule akasema, wao wameondoka hapo, kwa maana niliwasikia wakisema, twende kwa Dothani. Yusufu akafuata ndugu zake akawakuta kwa Dothani. 18. Wakamwona mbali, na mbele ya kufika karibu nao wakafanya shauri kumuua. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, bwana ndoto anakuja. 20 njoo mwisho. Basi kujeni tumuue na tumtupe ndani ya moto ndani ya moja la mabirika, na tutasema nyama ya mwitu amekula, na tutaona nini atakayo kuwa ya ndoto zake. Ni neno la Bwana.
Inatosha. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Roho wa Mungu akutafsirie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Naenda kuongea neno ambalo linakwambia yale ambayo unayapitia yanatokana na ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ibyo ngibyo uri kugenda uhura nabyo biri guturukana n'inzozi zawe. Yale ambayo unayapitia inawezekana inatokana na ahadi ambazo Mungu amekuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anakuahidi, shetani naye anasikia. Oh, haleluya. Anapiga vita kusudi sikifikie kile ambacho Bwana amekuahidi. Shida unayo inatokana na ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuuliza ulifunzwa nini mchana wa leo, unasema shida ninayo inatokana na ndoto zangu. Bravo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi habari mnazijua sana sana. Kila mtu anaweza kuzieleza sawa hadithi, lakini ni neno la Bwana. Na hili neno la Bwana hauwezi kulishinda. Unaweza kulisikia kama magharibi au asubuhi ulisikia, lakini hawezi kulishinda. Oh, haleluya. Huyu Bwana Yusufu alikuwa mtoto mdogo sana, lakini akakuwa na jaribu ya kupendwa na baba yake. Kumbe na mtu kupendwa nayo ni jaribu. Akakuwa na jaribu ya kupendwa na baba yake. Wakati amempenda, jaribu ikajiongeza tena, akaota ndoto. Bandugu zake banamuchukia sababu wanaona upendo ya baba yake ku Yusufu inakuwa mwingi kuliko wao. Oh, haleluya.
Haleluya.
Kisha sasa naongezea yako na ndoto. Anasema niliona tuko mshamba tunavunja kuni, kisha nikaona mizigo yenu mlishafunga na mimi nilishafunga yangu inasimama, lakini zenu 11 zikaanguka zikaunama mbele ya mganda wangu. Oh, haleluya. Hapo tayari bakajua. Saa zingine Yusufu yeye hakujuaka ni nini, yeye alionaka ni ndoto. Muraho. Oh, haleluya. Yeye alionaka ni ndoto tu, amepata ndoto. Yeye akatafsiri akasema tu, hakujua tafsiri. Nyuma ya pale tena akaona tena ndoto. Akasema bandugu, munezi nihurumia tu niwaambie tena ndoto. Nimelota tena. Jua, mwezi, nyota 11 ziko Ase baba yake akasema ushindwe kabisa. Unaona mie na mama yako na ndugu zako tunaweza kukuinamia tu. Aseme chuki ikaendelea. Chuki ikaendelea. Niambie ndugu yako aseme ni ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Chuki ikaendelea sana. Ikafika wakati ndugu zake wanaenda mpori, wanaenda kuchunga. Yeye anabakia na baba yake mzazi. Papa juu ya kumupenda ashaka mshoneshea kanzu ya mzuri sana. Hii kanzu nayo ikaleta matata, nayo ikakuwa tena jaribu. Bakamuchukia zaidi sana juu ya kanzu, juu ya ndoto, juu ya kupendwa. Oh, haleluya. Ukipendwa nayo ni jaribu. Si uko na wandugu yako, ukipendwa ni jaribu. Haleluya. Haleluya. Sababu kila mtu yuko na besoin ampende. Sasa wewe unapendwa tena uko mdogo, aone kama ni jaribu. Aseme baba yake akamwambia, unisaidie basi nikutume, wende uniangalilie kama ndugu zako ni wazima na kama kondoo zangu ziko bie. Akatii, akasimama, akachukua chakula, mzigo, akatembea kwenye angewapata, anakuta hawako, anazunguruka mchoko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye angeliwapata hakuwaona, anakuta mwanaume anamuuliza, haukuona bandugu zangu? Kawambia balishaenda, nilisikia wanaongea kama Dothani njo kwenye wanaenda. Akaendelesha tena safari. Mchoko anachoka. Yeye mafikiri yake inamwambia kama kile chenye iko nafanya ni chema. Yeye aliwaza kama naenda kuwafurahisha. Kumbe wakimuona tu wivi nalamuka, wanakumbuka ndoto. Aseme wakati alitokea angali mbali, bakamuona, bakakumbuka ndoto. Bakasema ule wa kulota njoo ule tena anakuya. Tafutia mavazi, ilikuwa lazima tena avale na aendelee aujishwe. Hapo mnajua habari, walikamata vazi, wakakamata kitoto cha mbuzi, wanachinja, wanapakana damu, wanatuma habari kwa baba yake, mtoto wako simba zimemumaliza. Yusufu yeye anaenda kwa utukufu wa Mungu kwenye anafika, sababu alikuwa mpakaliwa mafuta, mchaguliwa wa Bwana. Alikuwa na kibali ambacho alitoka nacho ndani ya tumbo la mama yake. Kufika kula kapendwa sana. Mnajua habari zake, gisi bibi wa mfalme alimtamani, lakini akasema pana, kuliko niharibishe wokovu wangu, nijitenge na upendo wa Mungu. Omwe mimi nawezi kuachia koti yenye uliniuziaka. Akatosha koti ya pili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaingia ndani ya gereza kafungwa. Karama za Mungu zikamkuta mule mule, batu wanalota yeye anatafsiri, banalota yeye anatafsiri. Hii karama yake ikatembea nje, ijapokuwa yeye yuko ndani ya gereza. Oh, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Utulie, ingawa unaweza kuwa ndani ya gereza, lakini matendo yako yatatembea tu. Kile ambacho Mungu alisema juu yako ni sherti kitatimilika. Aseme habari zikatembea nje, benye alitafsiria ndoto kwa machache mnavijua sana. Aseme mfalme wakati alipata ndoto, bakajiuliza hizi ndoto nani atazitafsiri? Kila mtu anakuya anashindwa, kila mtu anashindwa, lakini mwenye alitafsiri yaka akakumbuka akasema, kuko Bwana moya aliniambiaka nitatoka ndani ya gereza na nitairudilia kazi yangu. Sasa vile vile alinitafsiriaka ndoto zangu, njogisi zilikuwaka. Mwenye alisema atakufa alikufaka. Mwenye alisema nitarudia kukazi, leo niko kukazi. Huyu Bwana anawezi weza kutafsiri hizi ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kenye kilinishangaza ni sababu mwenye alimfungaka na tena njo mwenye alipataka ndoto, na tena yeye njo alikuwaka na bezwe amutoshe mule amutafsirie ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Niambilie mwenzako aseme uko wa maana, uko wa maana. Kama Mungu ana shabaha juu yako, uko wa maana. Oh, haleluya, haleluya.
Heshima. Oh, haleluya. Aseme wakamtengeneza bien kwa utukufu wa Mungu na ndoto zikapata jibu. Ile ile Mungu alisemaka kama wandugu zake 11 watainama mbele zake, ikatimilika. Haleluya.
Amen.
Nilipenda nikwambia mchana wa leo, ile yenye unakutana nayo ni sababu ya ndoto zako. Oh, haleluya. Ile ambayo unaiona ni sababu kuna shabaha au mpango mzuri wa Mungu juu ya maisha yako. Ndio maana unaenda unatembea, unapita ndani ya bonde, unapita ndani ya pori, unatenda mema, wandugu zako hawataona. Unafanya hiki na kile vinakatala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nimekwambia utulie, maana Mungu yuko pale juu ya maisha yako. Akiahidi kitu ni sharti atakitimiza. Alichokiahidi Mungu hakuna wa kukitosha. Kama alisema utakuwa fulani, ni sharti kuwa hai. Kama alikwambiaka zamani, walikuwa wanatuambiaka, wananiambia seme utakuwa Kagoma. Ninaona haliwezi wezekana. Mumoya yani nilimwambiaka makosa nachanganyikiwa Goma. Lakini kwa leo niko Goma. Maana nikusema na wenyewe semaka atalifanyaka na niko hapa. Navyo ninavichunga.
Amen.
Oh, haleluya. Sababu yeye ndio aliongeaka. Sasa nimependa niambie mtu mwenye na ahadi hapa. Vipande vishuke, shetani apende asipopenda, ahadi zako ni sharti zitatimilika. Aseme wakati wa ndugu zake walikuya, mnavijua kwa urefu. Lakini ngoja niseme kwanza kadogo. Aseme bakapatwa na shida ya njala kwao. Njala haingekosa wakamata sababu wa maana ilikuwa haiko. Ni kusema wa maana kwenye aliendaka na baraka za kwao. Hangeliziachaka. Abo njala inawapiga sana sababu msaada yao haiko tena pale. Ikakuwa lazima Mungu tu awaongoze kwenye msaada yao iliendaka. Banafika hawakumjua kata. Oh, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, haleluya. Aseme bakaenda bakafikia mtu wa msaada yao. Akawajua, lakini hao hawakuelewaka yeye ni nani. Hawawezi kukujua. Sababu imebadilika, hawawezi kukujua.
Kabadilika.
Mwimbaji aliimba akasema seme ya jana imetoweka. Lakini na leo Mungu anajua hitaji ninayo. Oh, haleluya. Amen. Ile yenye uliona ilikuwa ya jana. Ilikuwa ya jana. Hivi leo kuna yengine. Mungu anajua hitaji unazo. Ili lipiti ilikuwa ya jana. Oh, haleluya. Haleluya. Ilikuwa ya jana. Ya jana haiko njoo ya leo. Hapana, haiwezi kuwa ya leo. Muraho. Haleluya. Haleluya. Ilikuwa ya jana. Sasa jana ya Yosefu wakati ilipita, kukakuya sasa ya leo. Bandugu zake wakamsahau. Mtu mmoja toka nitoki, lakini wakamsahau. Hawakumjua, hawakumkumbukaka. Yeye akawajua, akakumbuka mateso, machozi kakuya, huzuni, lakini akasema ni bandugu zangu. Akawafungia tu mwende. Akajiuliza watajua je kama ni mie. Aseme akakamata kikombe akakifunga mumuzigo ya ndugu yake mumoya. Bakaenda nyuma akawafatisha mtu wa kuwakamata kama wameiba. Ndugu yake wakamrudisha. Akamwambia mwende mseme kama ndugu yenu nimemfunga. Bakasema hapana, hatutaweza tokea macho ya baba yetu, sababu ndugu yetu mwingine simba zilishakamlalua. Hawajui. Oh, haleluya. Hawajui ni nani mwenye bako wanaongea naye. Kumbe ule ule mwenye wanadanganya simba zilimumeza, ndio mwenye bako wanaongea naye kwa utukufu wa Mungu, sababu ndoto zimetimia. Oh, haleluya. Bikaenda bikakuya kwa mwisho, baba yake naye ni mama yake wote wakakuya tu wakainama mbele yake, ndoto zikatimia.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Nimependa nikwambie ni ndoto, ni mpango mzuri wa Mungu ambayo anayo juu yako, njoo vita yako. Sababu ndoto zilikuwa jaribu, kupendwa vikakuwa jaribu, kutenda Kuwa jaribu. Oh, haleluya. Bakaona kukula chakula yenye ilimuvunja na bako banamuona hawataweza. Omwe basi akufe, akisha kufa tunakula chakula yake. Haone kama yote ni jaribu. Unapendwa ni jaribu, unatenda mema ni jaribu, lakini mbingu zinatukaza tutende mema. Tupende wanayotuchukia. Haleluya. Tuendeleshe tu kazi ya Mungu, sababu kile Mungu alikiahidi kwetu ni sherti kitatimia. Bakikuuliza ulifunzwa nini mchana, unawambia mie waliniambia kama ninayoyapitia ni ndoto zangu.
Amen.
Mpokee neno la Bwana. Unaweza kuwa ulikuwa umeshachoka sana, unajiuliza ni kukataliwa na Mungu, mbingu zinakuchukia, ndio kwa maana unakutana na haya yote. Sasa kesho nizifikie baraka ambazo uliahidi juu yangu. Usimame, mchungaji atuombee kwa Mungu, na utajiombea kimoyomoyo, mwambie Mungu, nitie nguvu tena, nijue kama kumbe ndoto ndio zenye zinanitesa mpaka hivi. Maana kumbe ni ndoto, ni kusema sitakufa tu, kesho nitaziona baraka za Mungu. Asante kwa Mungu.
Nubwo abandi babinaniwe Mana, nubwo abandi babinaniwe, twebwe turakomeje. Nubwo abandi babinaniwe Mana, nubwo abandi babinaniwe, twebwe turakomeje. Nubwo abandi babinaniwe Mana, nubwo abandi babinaniwe, twebwe turakomeje. Haleluya, n'abasenga barananiwe Mana, nubwo abandi babinaniwe, twebwe turakomeje. Mana we. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu. Mambo yote tunayapitia ni kwa ajili ya ndoto zetu. Asante kwa kumsaidia Yusufu kupitia ndoto zake. Bwana alijaribiwa kwa kila aina, lakini asante kwa kumsaidia. Asante maana ndoto zilitimia, wale waliokuwa wadui wake Mungu. Oh Bwana, wale wadui walikuwa marafiki, wote walianguka chini ya miguu yake. Bwana, asante, asante. Utusaidie Bwana tuwe na uvumilivu, utusaidie tuwe na imani, maana tunaamini kwamba siku moja ndoto zetu zitatimia, siku moja yale uliyozungumza yatatimia, siku moja Bwana ndoto zitatimia. Asante, tumekushukuru maana umesikia, kwa jina la Yesu Kristo, amen.